Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tumeshaanza Surat Munafiqun, tunarejea mbio mbio aya za mwanzo ili tupate kuendelea. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Surat Munafiqun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Naam, idha jaaka almunafiqun, wanapokujia wanafiki, qalu, husema na kumwambia Mtume, nashhadu innaka la rasulullah, tunashuhudia kwamba wewe ni mtume wa Allah, nashuhudia kwa wewe ni mtume wa Allah. Wallahu ya'lam innaka la rasuluhu, na Allah anajua vizuri, Mwenyezi Mungu anajua vizuri kwamba wewe ni mtume wake Mwenyezi Mungu. Lakini hapa ikaja kauli wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun, ikiwa shahada ya wanafiki kwamba wewe tunakushuhudia wewe ni mtume, kutaka kujificha katika kiapo hichi chao, wanaapa kwamba wewe ni mtume wa kweli ili waoneshe kwamba wao ni Waislamu. Lakini Mwenyezi Mungu anashuhudia, na shuhuda ya Mwenyezi Mungu ni kubwa sana. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Shahada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni shahada ya kweli kabisa, hakuna uongo wote unakuja au batili yoyote katika shahada ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatuambia uzuri hapa tufahamu kwamba wanafiki ni waongo. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Ndio kwa maana halafu akasema ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah. Naam, ittakhadhu aymanahum junna, wamevifanya viapo vyao ni kinga. Fasaddu an sabilillah, kwa hivyo wameshajihifadhi na kinga na viapo vyao. Basi kwa hivyo wakazuia watu, wakajizuia wao na kuzuia watu wasifate njia ya Mwenyezi Mungu, wakapiga vita da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fasaddu an sabilillah, wazuia watu wasiingie katika dini ya Uislamu. Innahum, hakika hao, innahum saa ma kanu ya'malun, ni mabaya sana, ni maovu yale waliokuwa wakiyafanya. Naam, sifatu almunafiqina daiman yahlifuna daiman, wanawapa daima wao. Kwa nini? Hifadhan ala anfusihim, kujihifadhi nafsi zao, wasiambiwe uongo, wasiambiwe kwamba ni makafiri washirikina. Kwa hivyo wanachukua kama viapo ni wiqayatun, ni kinga. Ittakhadhu aymanahum junnatu, kwa nini kiapo kinga kitu gani? Na hakika wasijakauliwa. Wakielezea kufuru yao wakaweka wazi, wataonekana watu wa ridda, murtadina hawa. Na murtadi kama mnavyojua hukumu yake inakuwa nini. Kwa hivyo wanajikinga nafsi zao, wanazuia pasimwagwe damu, kwa sababu wenye kuonesha ukafiri baada ya imani yao. Kwa hivyo hawa kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanakuwa ni wanastahiki kuuliwa. Na kwa hivyo hivi viapo sana wanavyoapa kila mara waoneshe ukweli wao, na hali daiman katika sifa zao za uongo za unafiki. Kwa hivyo wanakimbia kifo, wanakimbia wasishambuliwe kwa jambo lolote, kwa maneno. Kwa hivyo wanaweka mbele viapo. Naam. Taib. Na kwa nini hawa wasifanyiwe uadui ingelikuwa hawajawapa kiapo, viapo yani? Kwa sababu hawa wamesema maneno makubwa, wamesema kwa kumwambia nani? Kiongozi wa Waislamu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yukhrijana al-a'azzu minha al-adhall, aliyekuwa azizi yeye Ubay ibn Salul atamtoa alikuwa dhalili Mtume sallallahu alaihi wasallam dhalili, waliyadhu billah. La yukhrijana al-a'azzu minha al-adhall Hawajui kwamba al-izzatu lillahi wa lirasuli wa lilmu'minin, utukufu wote na nguvu zote na ushindi ni zote za Allah na mtume wake na waumini. Kwa hivyo hawa wamechukua viapo vyao kama nini? Ni kinga. Kitakuwaje kwa mtu asiyeapa akasema tu maneno hivi hivi kinaga ubaga kwamba nitamtoa mimi Muhammad? Anaonyesha wadui wazi kabisa. Vipi kiongozi wa Islamu atamwacha mtu kama huyo? Bila shaka kishakuwa ni adui wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wameficha maneno aliyosema, na kwa viapo ndio wamevitegemea viapo vya uongo vyao, na Mwenyezi Mungu akasema Allahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Naam, ili wasiuliwe, ndio imekuwa ni junna hapo. Tunafahamu maana kinga, kinga kwamba wasipige kelele, wasishambuliwe, wasiuliwe, wasifanyiwe jambo lolote ile baya, onekane kama ni Waislamu wenzao tu, kumbe hapa wanapanga mikakati yao tu. Labda mtu atauliza, hawa watu wamewapa imani zao ndio nini viapo vyao? Vipi Allah anasema kwamba hawa ni waongo na ilhali wao wamewapa viapo? Naam, Mwenyezi Mungu analeta jawabu kwamba ittakhadhu aymanahum junna, ittakhadhu aymanahum junna, wamechukua viapo vyao kama kwamba ni nini? Ni kama ngao, ni kujificha, kuficha yale waliokuwa nayokusudia. Hiyo ndio kwa sababu akasema hao waongo. Ittakhadhu, naam, kauli ittakhadhu bimaana hapo kwamba wamejichukulia viapo vyao, na hivi viapo kwa kauli hii ittakhadhu, bimaana kwamba neno ittakhadhu ni neno ambalo kuonesha kwamba hivyo viapo vyenyewe vilikuwa ni vya tabu tabu, taklifa, wanajikalifisha. Ittakhadhu wazni ya ifta'alu fiya taklifa, taklifa bimaana kwamba nini? Wanajilazimisha kutoa viapo ili kwa ajili ya kuficha makusudio yao na dhamiri zao. Kwa hivyo ndio kwa maana wanatanguliza. Kwa hivyo ndio ikatumika hapa neno ittakhadhu, ittakhadhu aymanahum, wamechukulia viapo vyao kama kwamba ndio junna, ndio ngao wa kuficha dhamiri zao. Na kuchukua hilo kwa nini? Fasadu an sabilillah innahum saa ma kanu yamalun. Na ilivyokuwa kwamba hawatu wamesema, wametoa kauli zao kwamba wao ni waumini kwa mdomo, lakini kwa nyoyo zao kufuru zao ziko pale pale. Ndio ikaja kauli dhalika biannahum amanu thumma kafaru, dhalika biannahum thumma kafaru, hiyo kuonesha kwamba wao wameamini lakini wamekufuru. Na wapenda kusema maneno mengi, haya maneno ya kushuhudia kwamba wao ni waongo, porojo jingi. Ikiwa wao wamekufuru kwa nyoyo zao na kudanganya watu kwa ndimi zao, Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba aina ya watu kama hawa hawatokubali kuamini, watabakia katika unafiki wao maisha. Kusema kwao sana unafiki wao mwingi mpaka Mwenyezi Mungu fatubia ala qulubihim, fatubia ala qulubihim, wamepigwa muhuri, umepigwa muhuri juu ya nyoyo zao, ala qulubihim, juu ya nyoyo zao, fatubia ala qulubihim fahum la yafqahun. Kwa hivyo wao hawatufahamu jambo lolote. Fatubia atuba ala alqalbi bimaana huwa alkhatm ala alqalb, kuzibwa kabisa nyoyo zao.
Na moyo Mwenyezi Mungu akiupiga muhuri na kufunika kwa mtu yoyote, basi hauna faida, halisikii jambo lolote kabisa. Fahum la yafqahun, hawafahamu kitu. Nyoyo zao Mwenyezi Mungu kishajua kwamba kile wanachoambiwa hawataki kufuata, kwa hivyo nyoyo zao zishafunga, haziingii nasaha zozote katika nyoyo zao, wala hazikubali nasaha wala maneno mazuri, bali wao wameweka mbele dhamiri zao za uadui na kupiga vita Uislamu. Kwa hivyo hawa fahum la yafqahun, Mwenyezi Mungu ameziba nini nyoyo zao, bal ran ala qulubihim, ran ala qulubihim, nyoyo zao zimesawijika, hakuna cha kuweza kutia imani katika nyoyo zao. Hapa fahum la yafqahun, hajasema la ya'lamun, kwa sababu ilmu jambo linakwenda na akili tu kufahamu, lakini alfiqh huwa alilmu alkhafi, ilmu iliyofichika, alidraku albatini, kuweza kudiriki mambo na kuyafahamu ya ndani kabisa. Kwa hivyo bifahmi alaql wa bifiqhi albatin bilqalb, lama jambo likiingia katika akili likaenda katika moyo likafahamu ukweli wake na uongo wake, undani wake, yani yafqahu biaqlihi wa biqalbihi wa wujdanihi, mwili wake wote, kila kitu chake katika mwili kinafahamu, ile fahamu albatini, hiyo ndio inakuwa fiqh. Kusema mtu huyu faqih ni mtu ambaye mwenye kudiriki idrakan ya mambo yote kwa undani wa mambo na kuweza kujua hukumu iliyokusudiwa. Kwa hivyo inapokuwa la yafqahuna haqiqata alilahiyya, hawajui ukweli wa uungu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa haqiqati rububiyya, huwa Rabb, ni mlezi wa kila alichokiumba, haqiqati risala, hawajui ukweli wa risala, hawajui ukweli wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja kwetu sisi kwa ajili ya kutuongoza na kutupa hidaya na kutuokoa katika adhabu. Haya yote hayana maana kwao, kwa hivyo inakuwa la yafqahun. Kwa hivyo yudriku idrakan yaqiniyan huwa alfaqih, mwenye kudiriki vilivyo hasa na kufahamu mambo kwa yaqini na kuweza kufahamu aya za Mwenyezi Mungu na kuweza kufahamu hadithi za Mtume na kuzipangia sheria na kanuni na kuweka wazi mambo haya. Mambo yote haya yanahitajia faqih, mtu mwenye kufahamu undani wa mambo na kujua ukweli ulivyo, uhakika wa mambo yalivyo. Kwa hivyo hapa fahum la yafqahun, haya wako mbali nayo. Fahum la yafqahuna, hawayafaqihi, hawajui kabisa. Hapa alikuwa anazungumza mambo ya nini? Mambo ya jauhari ya namna walivyo watu hawa, lakini shakli kimaumbile vile nje nje tu utaona kama alivyosema aya 4, wa idha raaitahum tu'jibuka ajsamuhum, wa idha raaitahum tu'jibuka ajsamuhum, na unapoona miili yao inakupendeza. Wa in yaqulu tasma' liqawlihim, na wanaposema unasikiliza usemi wao. An yaqulu, na wanaposema tasma' liqawlihim, unasikiliza usemi wao. Kaannahum khushubun musannada. Basi Mwenyezi Mungu anapiga mfano hawa watu kama kwamba nini? Kama ni magogo tu yaliyoegemezwa ukutani. Watu hawa yahsabuna kulla sayhatin alaihim, wao hudhania kila ukelele unaopigwa ni kwa ajili yao, jinsi ya uoga wao ulivyo mkubwa. Yahsabuna kulla sayhatin alaihim, wanaona kwamba kila ukelele unapopigwa ni wao wao, juu yao wao, na kusudiwa wao. Humul adu, Mwenyezi Mungu anasema hao humul adu, Hawa sio maadui vipi? Na wao fi darki al-asfali minan nar, wako katika shimo la chini kabisa la motoni. Mwenyezi Mungu atuepushe nayo inshallah. Humul aduu fahdharuhum, hao ni maadui, chukua hadhari sana, tahadhari nao. Qatalahum Allah anna yufakun, Mwenyezi Mungu awaangamize, awaangamize mbali. Qatalahum Allah anna yufakun, vipi wanapotoka na haki, wanakwenda nje ya haki kabisa. Wa idha raitahum tujibuka ajsamuhum, aya inasema hii ya nne mwanzo, unapowaona miili yao inakuvutia sana. Kwa shakliyat, kwa hali ile maumbile ya kinje ya kidhahir, oh, utavutika sana nao hao, yani mambo ya kujionyesha na usafi na namna gani appearance yao wanavyoonekana na wenzao. Mwenyezi Mungu anasema wa idha raitahum, na pindipo utapaona ya Muhammad, na wewe kila mtazamaji, idha raitahum, ukiwaona tu hivi hivi usidanganyike na uzuri wao. Sahihi, tujibuka ajsamuhum, miili yao inakuvutia, wamevalia uzuri, wanakwenda mwendo mzuri, nguo zao safi, usemaji wao mzuri. Wa yaqulu, wanaposema, tasma liqaulihim, unapenda kusikia usemi wao, maneno ya khadaa na unafiki na uongo, lakini wote hawa wanafiki wabaya. Mwanzo hapa ametumia wa idha raitahum, pindipo ukiwaona, tujibuka ajsamuhum. Hajasema mwanzo tujibuka ajsamuhum idha raitahum, miili yao ingelikuvutia unapowaona. Kwa sababu ya pili kasema yaqulu, wanaposema, tasmaa liqaulihim, au unasikiliza usemi wao. Wa idha raitahum, kwa sababu ruya, kitu cha mwanzo unachokiona wewe mwenyewe mbele yako imetangulia, unapoona tu miili yao inakuvutia. Wa idha raitahum, na idha kwa sababu lazima waone, ukatumia idha shartia hii. Lakini ya pili pale wanaposema, kama hasemi itakuwa huwezi kusikia kitu, lakini wanaposema katumia wa in yaqulu, na pindipo wanaposema wa yaqulu tasma liqawli, maneno yao ya kuvutia, unasikiliza vizuri. Naam, hivi ndivyo walivyo wanafiki, hivi ndivyo vitendo vya wanafiki. Ajsamahum, Mwenyezi Mungu amesema idha raitahum tujibuka ajsamuhum, unapoona miili yao inakuvutia. Katika Qur'ani imetumika neno ajsam, jism, wazadahu bastatan fil ilmi wal jism. Talut amempa ilmu na kiwiliwili kizuri. Aljutha waljasad walbadan ni viwiliwili lakini vya wafu washakufa. Aljism, ajsam ni vitu vyenye uhai, jism ndio imetumika ajsamahum. Na Mwenyezi Mungu hata wakati mwingine imetumika ajsam kwa vitu visiokuwa na akili, sio binadamu, vitu tu, non-living things. Mwenyezi Mungu ametaka kuwafananisha kwa watu hawa kama vitu visiokuwa na akili kwa kutumia neno ajsamahum. Hajasema hayatahum, vile maumbile yao, lakini wamesema lakini jism, kwa sababu ni neno linalotumika ni jism am general, kwa venye akili na visivyokuwa na akili, ili kuwadharaulisha, kuwaweka kwa ni watu wale kudharauliwa. Wa idha raaitahum, na unapoona tujibuka ajsamuhum, miili yao inakuvutia. Naam, kwani Ubay bin Salul kama alivyosifiwa fasihan jasiman sabihan dhaliqa lisan, ulimi wake mtamu, maumbile yake mazuri, mwili wake mzuri, nguo zake anavaa uzuri. Naam, hata hawa wameshubihishwa bihusni almandhar, mandhari yao nzuri, lakini qubh Qubh almakhbar, lakini maelezo yao, maneno yao, habari zao zote ni mbaya, ovu, vitendo vyao saa ma kanu yaamalun. Kwa hivyo hawa ndio wanafiki walivyo. Miili yao sikuvutie, usihadaike na appearance, maumbile yao yalivyo, la wasikilize maneno yao wajue kwamba hawa ni waongo. Kaannahum khushubu musannada, kaannahum khushubu musannada, kama kwamba vigogo tu havina maana, sio khushubu tupu tu mbao tu. Mbao zina faida, mambo mengi yanafanywa kwa mbao, lakini khushubu zilizoegemezwa visiokuwa na maana, musannada tu. Watu ambao waoga hakuna kama wao, kwa sababu ya ukweli wao walioficha, unafiki wao walioficha. Kwa hivyo utaona kila saiha, kila ukelele kama kwamba wanaambiwa wao, na walivyoambiwa saiha, limetumika neno saiha, haijatumika neno nidaa, wito kwamba wanaitwa wao special, au amri, amri wanaopewa wao. Imetumika saihatan, yani ukelele usiokuwa na maana yote, saiha. Anidaa, wito wa maana kwamba wanaitwa kwa ajili ya jambo lolote ile, au amri inakuja. Lakini kila saiha, ukelele wote tu, mtu apiga kelele sokoni, tunaona sije kwa aya imeshuka, sije kwa tunakusudiwa sisi, unakuona woga. Yahsabuna kulla saihatin alayhim, kwa sababu wao humul adu, na adui huwa ndio hivyo. Mwenyezi Mungu anasema qatalahumullah, qatalahumullah anna yufakun. Hawa kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala, hao ni maadui, tahadharini nao. Mwenyezi Mungu awaangamizilie mbali. Qatalahumullah anna yufakun. Vipi watu hawa wanapopotoka, wanatoka nje ya haki kabisa, wanafata mambo yasiokuwa ya kweli, hawatumia akili zao. Naam, anna yufakun. Wabihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.